Ndio.
Mwisho siku wewe ni rais wa Yanga, ni kipindi cha usajili, waambie neno lolote wana Yanga kwenye kipindi cha usajili. Kelele zimekuwa nyingi sana.
Sisi bana, kwa kweli tuna kikosi ambacho katika hali ya kawaida kina deni kubwa kwa wanayanga. Pamoja na kuchukua ubingwa wa makombe matano, lakini tuna deni kubwa kwa wanayanga kwa sababu tunadaiwa haya makombe mwakani tuhakikishe tunayapata, lakini tunatakiwa tufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kitu ambacho hatujakifanya kwenye msimu huu. Na watu wengi wanashindwa kuelewa Young Africans katika level ya mashindano ya kimataifa. Na juzi watu wali swali ambalo niliulizwa nikasema tunatakiwa tuingie kwenye makundi. Tusidanganye, mashindano ya kimataifa yanahitaji uwekezaji mkubwa, lakini pia yanahitaji experience kwa wachezaji wetu, kwa technical staff, kwa management, kila kitu. Tumefika mahali tumecheza CAF Confederation mpaka kwenye level ya finali. Ilikuwa ni experience ya msimu mmoja, lakini kuna wachezaji wakati huo wameondoka. Tulivyoingia msimu unaofuata tunakutana na wachezaji wapya, baadhi wamebaki. Okay, msimu unaofuata tukacheza robo finali Champions League. Msimu uliopita tumeingia makundi. Tusijidanganye, huku mbele kunahitaji experience, lakini kwa wakati huo huo tunahitaji pia consistency kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naweka tu bottom line group stage, lakini nataka niwaambie usajili ambao tunaofanya kwenye msimu huu utakuwa ni usajili mzuri kwa ajili ya kufikia malengo ya kimataifa na kumaintain kile ambacho tunacho kwenye msimu huu ambao umekwisha. Tunafanya usajili mzuri sana. Mimi kwangu naweza kusema unaweza kuwa ndio usajili bora kuliko yote ambao tumefanya katika miaka hivi karibuni. Kwa hiyo niwape neno la faraja wanayanga, wakae wa kutulia, tutakapoanza kutambulisha wachezaji wetu wataelewa ni hiki ninachokisema leo. Asanteni sana.
Safari.
Shukrani sana.